Maana divai mpya inamiminwa sasa. Mwambie jirani yako tena, mwambie uwe kiriba kipya, maana divai mpya inamiminwa ndani yako. Haleluya. Mstari wa 37 unasema, wala hakuna atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itapasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti. Hebu sema sharti. Sema tena sharti. Haleluya. Divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Tumekuja kwenye majira mapya, wakati mpya, kongamano jipya. Haleluya, haleluya. Unajua, kama ambavyo bwana harusi na bibi harusi huwa anaufurahia wakati mpya, majira mapya, eh? Na sisi tumekuja kwenye majira haya mapya, wakati mpya. Sasa lazima tuandae viriba vipya ili divai mpya ije ikae. Sema amen. Haleluya. Andaa moyo wako, moyo wako uwe sawasawa, ili jambo jipya lizaliwe, yaje majira mapya. Haleluya. Jamani, ng'ambo hii wako wachache wanawazidi huku kusema amina. Hebu ng'ambo hii, Bwana Yesu asifiwe. Tena Bwana Yesu asifiwe. Ng'ambo hii, Bwana Yesu asifiwe. Wote kwa pamoja, Bwana Yesu apewe sifa. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Siku moja nilikuwa mjini. Wakati niko mjini ikapigwa simu. Baada ya kupigwa simu ile, ikawa natakiwa kwenda Ikulu. Wakati wa Mzee Magufuli, wale waajiriwa wa kwanza wa TRA alitaka tukawaombee wawe waaminifu. Sijui kama mnakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukawaombee wawe waaminifu kwenye kukusanya kodi. Sasa ilipopigwa ile simu, mimi nikiwa pale mjini, kwa kweli nilikuwa sijajiandaa. Halafu nilikuwa na gari yangu ya zamani sana ina milango mitatu. Sasa akili ikaja haraka haraka. Sasa unaenda Ikulu. Sasa unaenda Ikulu utaendaje? Na ulikuwa umejiandaa kwenye mazingira yako ya kawaida tu, majukumu yako ya kawaida. Sasa nikaangalia mfukoni nikakuta kuna kahela. Nikaenda hoteli moja inaitwa Peacock Hotel. Nikaingia pale kuna duka. Nikaingia pale nikachagua nguo mpya. Zile nguo za Nigeria, kacha ya Nigeria, nguo yangu nzuri na kofia yangu na kiatu changu kipya, maana majira mapya.